Lako. Ngoja hapa nikazie kidogo kwenye pointi ya pili, hata kwa wanandoa. Kuna watu watandiki vitanda, mchungaji. Mweka njoo nitandike kitanda. Na maana unashindwa tu kuvuta, yaani baba fulani unashindwa kuvuta tu kashuka na kuweka pale mpaka nije. Jamani, huu umekuwa sasa utumwa huu. Huu sasa umekuwa ni utumwa. Yaani mtu anakuja kutandika kitanda analalamika. Unajua nyinyi akina mama mna matatizo. Mnashindwa, yaani mnashindwa tu. Wanaume wengine wanasaidiaga wake zao. Wewe sio analalamika. Mimi nashinda kabisa, mimi nitakuja tu niende kwetu. Ni sijui ni nini au ni utumwa sasa. Anatandika mpaka shuka inachanika, inavutwa inachanika. Chwa! Nini? Kwani shuka ya imeoza toka mwaka jana hujanunua shuka, ina maana yenyewe nini? Kumbe yani ujue huyo mwanamke sio eneo lake. Mtu nakaa, baba amekaa sebuleni, naona kaa sebuleni, mwanamke anayejielewa. Akijua tumekaa na baba sebuleni, cha kwanza anakimbiaga chumbani. Anaenda anatandika kitanda, anaona kizuri, safi, kinakaa poa, afu anakuja anakaa na mume wake. Mume wake akichoka anamwambia baba, kitanda kiko tayari. Baba akiinuka na mama anafuata nyuma. We. Ndio watu wenye furaha na ndoa zao, mioyo yao iko safi. Akiagizwa na mume wake, nifuatie maji, anafurahi. Mume wangu kaniagiza, wow. Anafuata, anatafuta kikombe kizuri, anamletea mume wake. Lakini hao walokole, hao wanawake wa kilokole wana changamoto. Bwana, mna changamoto ndio. Hamtandiki vitanda. Yaani wanaume wajua wa kilokole, na sisi tuwe na haki tu tukwambie Mungu atufungulie mahakama yetu. Tuna matatizo, tuwe tuna shtaki. Tuwe na chemba yetu, Bwana fungua department. Kila mama wa kilokole hawatandiki vitanda. Eti kisa kwenye maombi kwa jina la Yesu, kwa jina sawa, kitanda kimetandikwa. Sijakataa, lakini kiko sawa kule. Hello. Na ndio maana mmeshindwa hata kuwadhibiti waume zenu. Akipata kahaba anaishia huko. Akikoa tu, naambiwa pole baby, umeumia. Lakini akikoa na usikolewa na hapa corona. Kukoa gani? Ya mimi kwa kweli mimi unanikeraga mimi unavyokoa yani, mimi unanikera mno yani. Sasa akitoka pale akikoa naambiwa pole umeumia. Naambia hapana, nilikuwa nakoa. Karibu mwinjilisti. Njoo mweke basi, kuna kiti pale. Mweke pale. Mweke hapo mwinjilisti. Hapo, mweke hapo karibu wachungaji wenzake. Okay. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kama mnanielewa na wa Mungu. Sikiliza, hakuna mtu mjinga duniani kama mwanaume. Mimi si mwanaume. Mwanaume akipetiwa petiwa huwa akili na luzi. Ndio. Mtoto wa kilokole anayefahamu Biblia anajua kudeka mbele ya mume wake. Sura zimejaa maombi ni kavu. Sura ngumu kwa ajili ya kutoka shetani. Tunza na sura ya mume wako, ukimtazama anakupenda. Hello. Hello. Nenda pale katandike kitanda. Njoo kwa mume wako, kaa naye, muulize, hani ulikuwa unataka nini? Ah, mimi unajua wanaume wakati kile utakachokwambia hataki. Tuli akiondoka rudi naye taratibu, nenda katulie, utaona unakuwa na furaha. Akikupigisha story unacheka meno 32 nje. Uzuri wa mwanamke ni kucheka. Piga mswaki. Hello. Tuko pamoja wana wa Mungu. Ndio. Kwa hiyo unafurahi. Baba anakuja saa 8 usiku anataka kupikiwa chakula, sema kuna wanaume ni watatu. Ya saa 8 anakwambia mimi chakula kimepoa. Chemsha chakula. Inuka kwa upendo. Nenda kwa asante mume wangu, niko hapa kwa ajili yako. Nenda kapulizie kamoto. Chemsha, njoo mtengee baba. Wakati anakula umetulia pale, unamwangalia kwa tabasamu. Atakuuliza, mbona unacheka?
Nichagai tumwambia hapa huwa nafurahi tu nikikuona unakula. Unaona hasa sura hiyo nzito. Nini? Chakula nimekiacha pale. Tunawahi kwenye maombi. Kuna mchungaji mwingine amekuja, kwa hiyo tutakutana baadaye. Umeshabeba na mkoba umeenda. Wewe uona mtu wa ajabu nini wewe? Hello? Furaha. Unafua nguo za mume wako unalalamika. Sio unapitaga kwenye matope sijui wapi. Sio mnaendaga wapi. Yaani nguo inasimangwa mpaka ina Pastor Robert, this is too much. Hello? Jambo la tatu nimesema nini? La pili ni furaha, la tatu ni uwezo wako wa ndani. Your inner capacity. Utajuaje kwamba hili ni eneo lako? Uwezo wako wa ndani ukoje katika mfumo wako wa maisha? Hii ni ishara ya kukuonesha kwamba yawezekana hili ndiyo kusudi au sehemu unayopaswa kuwa. Una uwezo gani? Kwa mfano, kuna watu nilikuwa namwangalia Friday pindi anaongoza worship na praise, anapiga keyboard mpaka anafanyaje, alikuwa anacheza sijui. Hey, uwezo wako. Kuna mtu ukimfundisha hata kupiga gitaa hana ubunifu, unamwambia weka kionjo basi, hii ndio key yenyewe, hii ndio major key hii. Tunataka na vionjo baba, kweli kupiga unapiga, lakini buni basi ladha tofauti tofauti. Si kama ameelewa uwezo wako wa ndani ukoje. Yaani kuna mtu hata ukimfundisha kuendesha gari, ukimkadirisha kwamba ni hapa, ukipita, mimi mume wangu alinifundishaga huwaga ni hivi hivi. Wewe huwezi kujizidisha kwamba mashimo ni tofauti na yale kwa kufundisha mume wako. Yaani hawana ubunifu. Sio kama unanielewa vizuri. Ukitaka kujua kwamba hili ni eneo langu, always utakapokuwa mahali pale utakuwa na creativity. Utajua kwamba okay, nimefundishwa kupiga keyboard KF. Sasa kwa sababu hili ni sebene hili na hizi ndio key zenyewe, ngoja nishike na haka key, ngoja nishike na haka. Yaani unamfundisha mtu kidogo, lakini kesho unamkuta ame advance tofauti na jinsi ulivyomfundisha. Unajua huyu inawezekana ni eneo lake. Sio kama nielewa? Ndio. Unakuwa ni mtu naibuni, hata kama ni mhubiri. Ukifundishwa unafundishwa. Kuna watu wakienda hata viongea, akiambiwa ukifika kule simama hivi, akifika ndio hivyo hivyo. Sasa kundi ulilonalo sio la kusimama hivi mzee, ili kundi ni la amsha, mtapishana na mwaka, maana sio eneo lako hilo. Lazima uwe una create, uwe na creativity ndani kwamba okay, kama ni yani unakuwa ni mtu ambaye unajizidisha, sio kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeingia Nyanende nilipotoka Tabora, mapepo na majini ya Tabora yako hivi, lakini Nyanende nimekutana na mizimu, naipigaje? Unamsihi Bwana nakupa knowledge nyingine na ufahamu. Si kila pepo ni la kukemea, mengine ni ya kupuliza, inaondoka. Na wewe ushakariri tu kwamba toka mpaka utapinda makoo. Unakuta mtu koo halipo. Kwa nini shida mzee? Lazima uwe na creativity kama ndio eneo lako. Amen. Ulipotoka kwa mama yako alikufundisha mme anapikiwa vizuri, umefika pale ongeza na kakaranga. Sio kwamba sisi kwetu dagaa tulikuwa tukiweka tu maziwa ndio imekamilika. Wewe huwezi kujizidisha. Kwa hiyo lazima ukitaka kujua kwamba hili ni eneo langu, je, kuna vitu gani unavizalisha katika eneo hili unapopewa? Kama tuna wasimamizi hapo wanasimamia kongamano, tumeongea machache tu kwamba wote utasimamia labda kupokea wahudumu. Unakuta umesema akifika tunamwambia wewe uweza hata kuwa unaongea naye taratibu, karibu sana mpendwa, unajizidisha na unamfanya jifeel comfortable. Kama mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Eneo lako hilo, si kama nielewa.
Lakini huyu mtu ni eneo lake. Unakuta mtu kasema tu Yesu mwamba, Yesu, wewe wale unatuzingua hapo pisha. Halo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama mnanielewa. Ni lazima ujizidishe. Maisha na viwango. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ujizidishe. Lazima hata vijana wangu wanawaambia lazima mjizidishe. Mimi mke wangu nina uwezo wa kumkera akanuna, lakini pia nina uwezo akiwa amenuna huko hapo hapo amenuna nikamchokonoa mle akaanza kucheka. Najua kabisa kwamba huyu alipo sasa hivi nimwache hivi, nitafute statement za kumweka sawa. Unasikia umeanza na alikuwa amenuna. Unabuni mbinu, unabuni mbinu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijafika huko, lakini nachokueleza lazima uwe ni mtu mbunifu katika jina la Yesu. Sema amen kama unanielewa. Unapowekwa kwenye eneo lolote lazima uhakikishe kwamba unaitendea haki. Nilikuwa namwangalia Friday hapa. Anaimba sijui, anapiga mpaka anazunguka. Unajua kwamba huyu ni eneo lake huyu. Kuna mwingine hawezi. Yaani ni kweli muziki unaenda, lakini ndio maana muziki ya walokole mingi sio mizuri. Kwa nini? Walokole tunafikiri eti kila kitu ni cha rohoni. Kwanza hakuna karama ya muziki. Haipo. Hicho ni kipaji. Hakuna orodha kwenye karama kwamba na karama ya muziki, haipo. Haipo. Miziki mingi ya walokole, ndio maana watoto wetu wengi wa kilokole wako duniani. Mbona wakisikia yale mangoma yale yanaitwaje yale? Mapiano ile. Nataka kulewa. Unaona minywele inasisimuka. Mpendwa, si umeokoka? Tunajua tena nini? Issue sio vipi, anachangamka maana kuna vionjo mle ndani. Sema amen kama unanielewa. Unasikia kamata kamata mgongingo, Mzee anasikia, lakini ukija kwa walokole, Yesu ni wangu, wangu. Imeng'ang'aniwa tu hewa, muziki wenyewe haueleweki, anaimba mwenyewe. Ukimwambia mama sauti mbaya, jaribu tu. Mimi namwimbia Bwana. So hiyo Bwana yeye hataki sauti nzuri. Kwa hiyo sisi hapa tunaoitikia tunamuitikia nani? Shetani. Tunataka hata kama Bwana anataka vitu vizuri. So you need to be creative. Mtu unapomweka kwenye eneo akawa anabuni vitu, unamweka mwenyekiti wa ujenzi, akili yake inakuwa inajizalisha. Anasema leo tufanye, unajua hili ni eneo lake. Kila mweka mtu kuwa mwenyekiti wa ujenzi anakaa tu. Mwenyekiti wa ujenzi ulikuwa unasemaje? Wewe mchungaji unasemaje? Kesho tuanze kusoma matofali, sawa? Una mwenyekiti wa ujenzi hapo. Lazima ni mtu anayefikiri. Umemweka mtu kuwa mhasibu wa kanisa, lazima awaze pesa kanisani inapatikanaje. Anakuja kwa mchungaji, mchungaji hatuna hela kanisani, tungejaribu labda kufanya hivi na hivi, lakini hela hamna. Kwa hiyo katolia. Hello? Unakuwa na watoto nyumbani hawajizidishi. Wakiamka ni kama mazombi wamekaa. Mpaka waambie jamani, sasa mwanze kufagia na uwanja. Ndio unaona atachukua kifagio sasa. Haliwezi wenyewe kujizidisha kwamba leo tumelala, tumeamka, uwanja unatakiwa uwe msafi. Hamna kitu hapo. Creativity. Ukiona unapofanya kitu kunakuwa na power ndani yako. Sijui kama mnanielewa. Ya kubuni mambo. Unapewa kidogo lakini unaanza kukiduplicate kile kitu. Ujue yamkini ile likawa ni nini? Ni eneo lako. Sijui kama mnanielewa. Yamkini ikawa ni unakuta mtu watu ukimwambia kupamba madhabahuni anajizidisha, akipamba akipamba unakuta ameweka na tu vitu fulani, lakini mwingine unakuta ameyaweka. Nini? Mimi niliwakuta hivyo hivyo, kamaliza. Unajua hili sio eneo lake. Hello? Unajiona lakini maana walokole tuna mtindo wa kujisukuma kwamba hii na leo wameambiwa. Jamani, ninapozungumza nataka Mungu akusaidie kujitathmini. Kwa sababu nahitaji utoke mahali ulipo Uingie kwenye eneo jingine katika jina la Yesu. Sema amen kama unanielewa. Tuko pamoja wana wa Mungu.